Kuna bakaa pia ya fedha ambayo imetokana na usimamizi mzuri wa fedha hizi. Lakini pia tumefika shule ya msingi Uhuru ambayo tulipokea fedha ya ukarabati wa madarasa 7. Sisi tumekarabati madarasa 7, lakini tukajiongeza zaidi kwa maana tukafanya upanuzi ya hayo madarasa mengine matatu. Lakini kama itoshi tumetengeneza madawati 86 na viti 40. Hii pia ni kuonyesha namna gani hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais anatuletea zinaleta tija na zinasimamiwa bila ubadhirifu wa aina yoyote. Lakini mnaweza kuona tumefika B5 Media ambayo tulienda kuwaonyesha waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya kwamba mikopo ya 10% tunayoitoa ni mikopo ambayo inaleta tija kwa wananchi. Ni mikopo ambayo tunapenda tukikopesha vijana, tukiwakopesha wanawake na watu wenye mahitaji maalum, basi watu wengine waende wakajifunze kwao. Ipo dhana wanafikiri kwamba hizi fedha watu wanapewa wanagawana. Hapana, sisi Manispaa ya Moshi tunataka tukikupa fedha lazima ilete tija kwa wananchi.
Umeona madarasa yalikuwa yamechoka kwa kiwango gani, basi tumeendelea kuyaboresha ili yaweze kukidhi angalau yaende na hali ya sasa hivi. Na vile vile tutaangalia pia kadri tunavyozidi kuendelea, kama kuna mengine tutaendelea kuweza kuyagusagusa pia tuendelee, kwa sababu hata ukiangalia harufu ya kule unaweza ukaona yale kule angalau kidogo, angalau kitu ambacho labda ningeweza nikafikiri mimi kwa haraka kwenye hii bakaa, hata kama gharama zitakuwa ni bado wanaenda kujadili, angalau basi hata muonekano tu nje, hata rangi tu, ili yaweze kufanana yote, kwa sababu najua gharama ya rangi itakuwa ndogo. Yangeweza kupigwa na haya tu rangi, angalau kukiwa kuna huu muonekano wa pamoja. Hizo kazi nyingine kubwa kubwa ndani huko labda gypsum na nini, hizo tutaangalia tena baadaye tunapopata nguvu. Lakini kwa sasa tungerudia tu rangi kwanza, ili angalau shule iwe na muonekano mmoja.
Madarasa yalikuwa na hali mbaya sana kwa sababu ya historia yenyewe. Haya madarasa ambayo yamekarabatiwa haya manne yalijengwa kwa nguvu za wananchi, yaani maanake ni ile mchanga ambao sio wa kipimo, tofali sio sawa na kila kitu. Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kazi kubwa sana ambayo imetekelezwa na serikali yetu na watu wa Shirimatunda ambao wameona hii kazi moja, hawaamini kilichotokea kwa sababu mfumo wa kuyabadilisha ulihitaji kutumika nguvu kubwa, kwa sababu kubadilisha darasa la zamani, jengo la zamani kuwa jipya ni kazi ngumu, kama ambavyo sasa tunayaona ni mapya. Kwa hiyo sisi kama watu wa Shirimatunda na hasa kwenye shule yetu hii kongwe, mradi huu umetusaidia kwa kiwango kikubwa sana, na sisi tunatuma salamu zetu kwa kweli kwa Mheshimiwa Rais na timu yote iliyohusika, kwa sababu madarasa yale leo tusingekuwa tunazungumza, yangekuwa yameshaanguka. Kwa hiyo tunapoyaona mapya namna hii tufahamu kwamba yalikuwa na hali mbaya sana.